Ndugu zangu, popote pale ulipo, usikivu wako ni jambo la msingi sana. Tunahitaji kuingia katika somo maalum linalomtukuza Mungu. Kwa hivyo tunahitaji kuanza kwa ombi. Niwaalike tupate ombi, nami nitapiga magoti kwa ajili ya ombi. Karibuni tuombe. Baba yetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Watumishi wako tunahitaji kukutukuza wewe katika viwanja hivi na masikioni mwa wasikilizaji. Tunakuomba Mungu wetu uzungumze na watoto wako, ili wale watakaolipokea na kuiishi neno lako tuokolewe pamoja, kwani tumeomba kwa jina lake Yesu Kristo, amina. Karibu mtumishi wa Mungu uliye tayari kwa ajili ya kuingia.
Ninawasalimu jioni ya leo tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jioni nyingine tena tulivu ambayo Mungu wetu ametujalia tena nafasi nyingine kwa kusudi maalum tupate kusikia tena sauti yake. Nikukaribishe mahali ulipo, ikiwa sauti hii inakufikia basi hebu twende pamoja, na ikiwa unaweza ukasogea mahali hapa, hebu ni bora usogee ili ya kwamba tujumuike pamoja katika mada hizi za jioni ya leo. Ni baada makini ambayo Mungu anahitaji ailete kwako na kwangu, atujulishe mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumekuwa katika mwendelezo wa kufunua siri za ufalme wa Mungu. Tulianza katika mada ya kwanza ya kufunua siri ya Mungu muumbaji, ambayo ndani yake ilimuinua Mungu muumbaji ya kwamba aliumba vitu vyote akiwa na mwanaye mpendwa aliye neno Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukafunua ya kwamba kulikuwa na kiumbe mwingine Lusifa, akiwa malaika mbinguni, aliona wivu baada ya kuwa hashirikishwi katika vikao na mabaraza ya uungu, akatamani na yeye awe nafsi ya tatu, Baba, mwanaye na Lusifa, ili ashiriki, lakini mbingu zilikataa, maana Lusifa alikuwa ni kiumbe. Walioshiriki katika uungu ni Mungu Baba na mwanaye, wote wenye asili moja.
Amina.
Na Lusifa alipokosa nafasi ile, alianzisha vita mbinguni, na vita ile ilipigana lakini ya kushinda, akatupa chini, akaendelea na ajenda yake, nitakiinua kiti changu mpaka nifanane sawa na yeye aliye juu. Tukaona ya kwamba kampeni yake amefanikiwa, ameingiza nafsi yake hata katika kanisa la Mungu. Watu wa Mungu bila kujua wanamwabudu Mungu mwenye nafsi tatu, ili hali Mungu muumbaji ana nafsi moja na mwanaye ana nafsi moja, ile ya tatu ni ya asili ya kuasi, Lusifa ambaye tamaa yake alihitaji aabudiwe. Tukawapa wito, kama kuna mtu ameshapata aya katika Biblia kwamba kuna Mungu ametajwa mwenye nafsi tatu, aje tumpe maiki au atuandikie kwenye namba za simu tulitaja, au aandike swali atuletee. Kama una aya yoyote katika Biblia unadhani inakwambia Mungu ana nafsi mbili, nafsi tatu au nne. Mimi nilitoa aya nyingi jana kuthibitisha Mungu ana nafsi moja. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jana nikawaambia leo tunaanza operesheni namba 2. Tunajua siri ya pili katika maandiko matakatifu, siri ya imani. Siri ya nini?
Ya imani.
Siri ya imani. Siri hii inahusu Kristo na kanisa lake. Siri hii inahusu Kristo na kanisa lake, siri ya imani. Msomaji, naomba sasa utufungulie mada hii jioni ya leo, Ibrania 11 aya ile ya kwanza.
Mwalimu,
Siri ya pili, siri ya imani, imani iokoayo. Imani ni nini? Ibrania 11.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni bayana, ni ushahidi wa mambo yasiyoonekana.
Maana kwa hiyo
Maana kwa hiyo imani
wazee wetu walishuhudiwa.
wazee wetu wa imani walishuhudiwa.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
Kwa imani, wapendwa, kwa imani tunafahamu ya kwamba ulimwengu huu na vyote vijazavyo vimeumbwa kwa neno la Mungu. Tulijifunza, ndio?
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Ndio. Aha.
Kwa imani,
Kwa imani tunaamini ya kwamba Mungu aliumba kwa neno lake vitu vinavyoviona na vile visivyoonekana. Aya ya 6.
lakini pasipo imani
Neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani,
haiwezekani kumpendeza,
wapendwa wana LUSAHUNGA, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa kuwa mtu yeyote amwendeaye Mungu
lazima aamini kwamba yeye yuko
lazima aamini kwamba Mungu yupo, ni wa nafsi hai, ni wa kiroho, ana mwili na yeye yupo. Lazima aamini, ndio, na kwamba
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
huyu Mungu huwapa thawabu wanaomtafuta kwa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Waebrania kiatajia mfululizo wa wazee wa imani wametajwa hapo, ambao wameshuhudiwa kwa imani, walioamini Mungu ni mmoja, mwenye nafsi moja, aliyeumba vitu vyote kupitia kwa mwanaye aliye neno, yaani Yesu, kwa imani. Na pasipo imani hiyo haiwezekani kumpendeza Mungu. Tunapokuja mahali hapa, tunalileta hili neno, lengo la Mungu, imani ya kweli, imani iokoayo ianze kuota mioyoni mwako wewe unayenisikiliza. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Haiwezekani.
Sasa amini, Mungu yupo na aliumba kwa siku 6, na siku ya 7 akapumzika, akaitenga siku ya 7 kwa ajili ya yeye na watu wake. Amini hivyo, na unapoamini, amini ya kwamba yeye ameahidi thawabu kwa wale wampendao. Bwana asifiwe.
Amina.
Msomaji, hebu sogea kidogo.
Maalum.
Neno la Mungu linatueleza katika kile kitabu cha Yakobo sura ya 2 aya ya 14.
Yakobo.
Baada ya kuamini kwamba Mungu yupo, aliumba kwa siku 6 akiwa na mwanaye aliye neno, yaani Yesu. Mtu ameamini hivyo, je, inatosha? Na akakubali kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kuna jambo la pili unatakiwa ufanye ukishaamini hayo.
Ndugu zangu, yafaa nini?
Ndugu zangu, yafaa nini?
Yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani
Yafaa nini? Yafaa nini ndugu zangu, mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo, yafaa nini?
lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Je, ile imani yaweza kumwokoa? Kumbe jambo la kwanza, uwe na imani. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu, lakini nyongeza kwenye imani, imani iwe na matendo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiwa na imani isiyo na matendo haiwezi kukuokoa, huwezi ukapata thawabu hiyo. Umesoma Yakobo 2:14, nenda aya ya 19 na aya ya 20.
Na wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Sikiliza, ukiwa na imani bila matendo hauwezi ukaokolewa, kwa kuwa wewe unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja.
watenda vema.
Ni vizuri unatenda vyema.
Mashetani nao
Mashetani nao wanaamini na kutetemeka kwamba Mungu ni mmoja.
wanaamini na kutetemeka.
Hata mashetani wanajua Mungu ni mmoja, ana nafsi moja na ana mwanae mmoja, Yesu Kristo. Mashetani wakiamini wanatetemeka, lakini pamoja na kuamini mashetani na kutetemeka haiwafanyi wataokolewa. Maana kinachoongezeka ni kwamba lazima ile imani uingize kwenye vitendo, na vitendo ni ya kwamba amini huyu Mungu aliumba kwa siku 6 akiwa na mwanae, siku ya 7 akapumzika, na uwafatishe kwa kufanya kazi na wewe siku 6. Inapofika siku ya 7 pumzika. Hayo ndiyo matendo ya imani. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiishia kuamini, hata mashetani yanaamini Mungu ni mmoja, tena yanatetemeka, lakini ile imani hayawekei vitendo kumsujudia na kumwabudu huyo Mungu. Yanaamini lakini yanataka yasujudiwe yenyewe. Rafiki zangu, ninaona akina baba na akina mama wengi na vijana na watoto, mafundisho haya wanaamini, wanakubali kwa kuwa tunafunua aya kwa aya, lakini neno la Bwana linasema haitoshi ukalia kuamini, imani iuthibitishe kwa matendo. Bwana asifiwe.
Amina.
Imani ithibitishwe na matendo. Sasa msomaji wangu, hatua ya pili katika imani inathibitishwa na matendo.
Mwalimu,
Warumi 10 aya ya 17.
Warumi 10:17.
Siri ya imani ndiyo tunashughulika nayo. 10:17 Warumi.
Naam, 10:17 Warumi.
Ili hiyo imani ipatikane sasa, halafu izae matendo, na yenyewe ina kisababishi. Warumi 10:17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi wapendwa, imani chanzo chake ni kufanyaje?
ni kusikia.
Imani chanzo chake ni kusikia. Haleluya!
Amina.
Na ndiyo maana una masikio, nami ninaamini ninapofundisha na kupekua maandiko unasikia vizuri. Haleluya!
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia. Tupe habari.
Na kusikia
Na kusikia huko hutokana na neno la Kristo, sio maneno yaliyotungwa kwa uelevu.
huja kwa neno la Kristo.
Ndiyo maana kila aya tunaisoma katika neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kutoka kwenye neno la Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Nini linakuzuia? Kwa kuwa masikio unayo na unasikia habari njema, kwa nini imani isitokee kwa kuwa umesikia?
Amen.
Ninaamini jioni ya leo imani inaenda kuota ndani yako kwa kuwa umesikia vizuri na unaendelea kufuatilia na kusikia. Usiondoke, fuatana nasi mpaka mwisho wa somo hili, ili mmea wa imani, imani iokoayo uchipuke katika moyo wako. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa baada ya kusikia, nikaamini, nikatenda, panatokea nini? Aha. Nimesikia mahubiri, nikaamini, alafu nikatekeleza, nikatenda. Nini matokeo yake? Kinachotokea wapendwa, wa Efeso 4:5, kinachotokea baada ya kusikia Injili, nikaamini, alafu nikatekeleza, nikatenda, panatokea muunganiko mmoja mzuri mwenye nguvu. Muunganiko huu unaitwa nini? Efeso 4:5, msomaji.
Bwana mmoja,
Panatokea muunganiko unasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wote, aliye juu ya yote na katika yote.
imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe unaposikia inaandaa hatua ya uamini, unapoamini unaandaa hatua ya utekeleze, unapotekeleza unarudi kuwa mtoto wa Mungu mmoja, chini ya Bwana mmoja, kwa imani moja, ubatizo mmoja. Bwana asifiwe. Na ndicho tunakileta hapa.
Amina.
Tunaamini mikutano hii itatuunganisha kwenye familia ya Mungu mmoja, chini ya Bwana mmoja Yesu Kristo, imani moja ya Waadventista matengenezo na ubatizo mmoja. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndicho kilichotuleta mahali hapa.
Amen.
Imani iokoayo ituunganishe na Baba yetu ambaye dhambi ilitutenga naye, na kupitia mwanaye tunaunganishwa tena kwa njia ya imani, kupitia ushirika wa kanisa, kwa njia ya ubatizo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama unasikia punga mkono.
Amina. Amina.
Kwa njia ndio imani iokoayo, ndiyo imani iokoayo, na hilo linakuwa ni kanisa.
Amina. Amen.
Wakolosai 1:18. Huo muunganiko unaitwa kanisa la Mungu lililochipuka kwenye kusikia, ukaamini, ukatenda, unarudishwa kuwa kwenye mshirika na kanisa la Mungu. Kolosai 1:18.
Naye ndiye kichwa cha kanisa cha mwili,
Ndiye kichwa cha mwili.
naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Aha. Ehe. Huyu Bwana Yesu anakuwa ndiye kichwa cha huo mwili, yaani cha hilo kanisa.
Tunapokuwa washirika, tumeungana kwa imani, tunatengeneza mwili mmoja. Huo mwili una kichwa na kichwa ni Kristo. Sisi waumini tunakuwa viungo tunaotengeneza mwili mmoja, yaani kanisa la Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naamini ya kwamba unabarikiwa na hotuba hizi. Endelea kufuatilia hotuba hizi. Hii inaitwa kanisa, ambayo kanisa siyo jengo. Wengi wamedhani hayo majengo ndiyo kanisa. Hapana, rahasha, hayo majengo siyo kanisa. Kanisa ni jumuiya ya watu walioitwa kutoka kwenye giza la mafundisho ya uongo, wakaitwa na Mungu mwenyewe, wakaja katika nuru ya neno lake takatifu. Wale wote wanaoitika kwa njia ya mahubiri, wakaamini, wakachukua hatua, wanarudishwa kuwa kanisa, yaani jumuiya ya watu waliokusanyika. Haijalishi wako chini ya mti, haijalishi wako kwenye hema, haijalishi wako wapi, ule mkusanyiko ndiyo kanisa la Mungu aliye hai. Bwana asifiwe.
Amina.
Petro wa kwanza aya ya 2. Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 7.
Waraka wa kwanza wa Petro.
Sura ya 2 mstari wa 7.
Ndiyo. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini.
Aha. Ehe. Hii heshima ipi ambayo inakuwa juu ya wale wanaoamini? Kuna heshima ambayo inatangazwa wa wale wote wanaoamini. Niwaambie, hata katika mikutano hii, wewe ukikubali kuamini huu ujumbe, mbingu zimeandaa heshima juu yako. Sema amina. Mungu ameandaa heshima juu yako.
Amina.
Heshima gani? Aya ya 9, msomaji, kuna heshima imeandaliwa juu ya wale watakaoamini. Msomaji, tupe habari.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Mnakuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mnakuwa watu wa miliki yake Mungu.
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu,
Maana imeandikwa, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Mnakuwa wanafamilia wa miliki yake Mungu. Bwana asifiwe.
mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Muona? Ndio. Kumbe hili kanisa, huu mkusanyiko, mzao mteule ni watu walioitwa kutoka kwenye giza la mafundisho ya uongo, ikiwemo fundisho ya Mungu mwenye nafsi tatu, fundisho la uongo. Unapoamini Mungu mmoja mwenye nafsi moja, Bwana mmoja, Yesu Kristo, unakuja kwenye nuru, unakuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Inapendeza kuona namna ambavyo Mungu ameandaa heshima kwa ajili yako katika mikutano hii.
Amina.
Wewe mama, baba amekuandalia heshima katika mikutano hii. Endapo tu utakubali kuamini ujumbe huu, utarudi kuwa mwanafamilia katika familia ya Mungu. Mungu amekutazama, amekuona unampenda, lakini ulikuwa bado hujafunuliwa nuru. Ulikuwa mwaminifu katika yale mafundisho ukidhani ni ukweli. Saa imefika, ukweli wazi bayana umeletwa kwako. Kazi yako kuamini, heshima imekungojea kwa baba yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Yeye ndiye anayewaita, na hii kazi ya kumuita mdhambi ilianzishwa na Mungu mwenyewe, Mwanzo 3 aya ya 9. Kazi ya kumuita mdhambi arejee ilianzishwa na Mungu mwenyewe pale dhambi ilipomtenga Adamu na Hawa na uso wa Baba, na Mungu akahuzunika akasema, tulimfanya kwa mfano na sura yetu, leo amepotea kwenye network yetu, haonekani kabisa. Baba alimuita Adamu, 3:9 Mwanzo.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Akamuita akasemaje? Akamwambia, uko wapi mwanangu Adamu? Uko wapi Adamu?
Akasema, nalisikia sauti yako
Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi niko uchi, baba yangu, niko uchi, nikaenda kujificha.
bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi niko uchi, nikajificha.
Dhambi inatufanya tuonekane uchi mbele ya baba yetu. Utukufu aliotuvisha baba unaondoka kwa sababu ya dhambi. Adamu akajificha, akawa kwenye giza la uovu. Baba ni mwenye huruma, akasema, Adamu uko wapi? Leo baba yako bado anamuita mwana wa Adamu wa hapa LUSAHUNGA, anasema uko wapi mwanangu, uko wapi? Ni nani jioni ya leo ataitika akisema, baba niko hapa, mimi nimeitika. Adamu alipoitwa aliitika, hakukaidi. Na alipoitwa Adamu, Mungu akamwambia Mwanangu, njoo tusemezane. Isaya 1:18. Mungu akamwambia Adamu, uko wapi? Adamu akajitetea, nimesikia sauti yangu babangu, nimeenda kujificha. Kwa nini mwanangu? Niko uchi. Kulikoni? Baba, tumehalifu amri yako. Yule mama uliyenipa alienda kadanganywa, nami nikadanganyika, tumefanya hayo, lakini baba yetu anatupenda, haijalishi tuna dhambi kiasi gani. Kinachomsukuma, tuliumbwa kwa mfano na sura yake, hataki sura yake ipotee katika matafutapo. Ndipo Mungu anamwambia Adamu, njoo tusemezane mwanangu, njoo. Somaji, leta habari.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana,
Haya, njoo tusemezane mwanangu. Mungu wetu bado anatuita watu wa LUSAHUNGA. Haya wanangu, njooni tusemezane, asema Bwana.
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Njooni wanangu, mimi ni baba yenu, mimi nawapenda, ninyi ni sura yangu. Njooni, dhambi siyo tatizo kwangu, tatizo ni wewe kuitika wito. Bwana asifiwe.
Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii wanangu, mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Haleluya!
Hali.
Jioni ya leo ninaona moyo wa mama na baba, dada wa kike na kaka na mzee na mtoto, mioyo yao iko tayari kusikia sauti ya baba yao akiwaita, njooni tusemezane, watu wa LUSAHUNGA. Usihofu ni dhambi gani imekuzinga. Baba hatishwi na dhambi, anachohitaji wewe utii, kisha umwamini yeye. Amesema atasafisha uovu na dhambi zako zote. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Hiyo ni habari njema kutoka kwa baba yako, anakupenda. Na Adamu aliitika, wakasawazisha na baba yake, wakamaliza, akapata msamaha. Umekawia nini? Anakungoja baba yako. Itika wito jioni ya leo, uje usemezane pamoja naye.
Bali kama mkikataa
Lakini kama mkikataa, mkaendelea kuasi na kukaidi, Baba anasema basi hamna namna, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Tangu wakati Mungu alipomwita Adamu, aliendelea kuwaita vizazi vyote vya Adamu hadi leo bado anaita. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuthibitishe Luka 11:49. Tangu Mungu alipomwita Adamu hakuishia pale, aliendelea kuita vizazi vyake vyote Adamu, kila aliyetanga mbali Baba anaita, na leo sauti yake iko LUSAHUNGA. Baba anawaita watu wa LUSAHUNGA kwamba rudini katika familia ya baba yenu. Yeye ni baba, ana nafsi moja, ni wa kiroho, na wewe ni mwanaye mfano wa sura yake. Na mwanaye wa kwanza ni mzaliwa wake wa kwanza Yesu Kristo aliye neno. Tuliumbwa kwa sura ya mwanaye mkubwa Yesu Kristo, kisha tukabeba sura ya kaka yetu Kristo na baba yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa nini unahitaji ujitenge mbali na uso wa Bwana wakati habari njema imefika masikioni mwako?
Amina.
Itakuwa ni huzuni kubwa kiasi gani ikitokea umepotea na habari njema ilifika kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Somaji Luka 11:49.
11:49.
Bwana haachi kutoa wito, haachi kusambaza wajumbe wake kote duniani, wakiwaita watu wake ili warejee kwake muumba wao. Luka 11:49.
Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema,
Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nitatuma kwao hao wana wa Adamu wa LUSAHUNGA.
tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua
Lakini bahati mbaya hekima ya Mungu ikaona hawatawaamini, watawadharau, watawakejeli, aka watawaua na kuwafukuza.
na kuwafukuza.
Lakini naona Warusahunga ni waungwana, wametukaribisha, wanakuja wanakaa, wengine katika biashara yao wanatusikiliza. Hawa watu wataokolewa. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu hawa mtaenda mbinguni, maana ni wasikivu. Wengine na neno aliona kuna mahali unafika, wanawafukuza, wanawatusi na kuwapiga. Sio Warusahunga. Ninawaombea siku moja tukutane kwa Baba yetu mbinguni. Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya mambo hayo, sikiliza msomaji, maliza hadi 51.
51.
Aya 49 nenda hadi 51.
Naam, ili kwamba kizazi hiki
Ili kwamba kizazi hiki
kitakwe kwa damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa msingi wa ulimwengu, tangu damu ya Habili
nenda. Kumbe tangu damu ya Habili mwenye haki.
Hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu.
Na Zakaria aliuawa kati ya madhabahu na hekalu. Zakaria ndio.
Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki.
Naam. Aha. Itatakwa kwa kizazi hiki. Ikiwa hamtakubali kuitika wito, mtahesabiwa hatia ya wauaji na wamwagaji wa damu ya wajumbe wa Mungu, maana mliwafanyia jeuri walipokuwa wakiwasihi kurudi kwa Baba. Itakuwa ni hatari kiasi gani? Sasa nataka nikuonyeshe kanisa la Mungu, kwa kuwa ni jumuiya ya watu walioitwa na Mungu mwenyewe tangu alipomuita Adamu. Wale wanaokubali kurudi na kusemezana na Mungu wanarudishwa kuwa familia na kanisa la Mungu. Sema amina.
Amen.
Kanisa sio majengo, kanisa sio majengo, kanisa ni jumuiya.
Naam.
Kwa kuwa hayo majengo sio kwamba ndimo Mungu anapokaa. Hayo majengo sio mahali ambapo Mungu anapokaa. Kwa kuwa msomaji, twende kitabu cha Matendo.
Naam.
Kitabu cha Matendo yumkini katika sura ile ya 7
Naam.
ile aya ya 48.
Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono,
Yeye Mungu aliye juu hakai katika hayo majumba yaliyojengwa kwa matofali na mikono ya mafundi,
kama vile asemavyo nabii,
kama anavyosema nabii.
mbingu ni kiti changu cha enzi,
Mungu anasema mbingu ni kiti chake cha enzi,
na nchi ni pa kuwekea miguu yangu.
na hapa ni pa kuwekea miguu yake huyo Mungu.
Ni nyumba gani mtakaonijengea,
Ni nyumba gani mtakayomjengea huyo Mungu hapo mseme ni nyumba ya Mungu?
asema Bwana, au ni mahali gani nitakapostarehe?
Anayesema ni Bwana. Kwa hiyo hayo majengo tunayoyajenga hayo sio kwamba Mungu anakaa mle. Mungu hawezi anakaa mle. Ni Mungu gani anakaa mle? Yuko lock up. Mkimaliza ibada mnaweka makufuri, mnaenda mtakuja kufungua tena mkurudi kwenye ibada. Huyo Mungu anayekaa lock up humo. Kama Mungu yumo humo, ingekuwaje majini yanaingia yanabeba mpaka yanatupika? Kama Mungu yuko humo. Mungu hakai kwenye hayo majengo. Miili yetu anatamani akae ndani yetu sisi, na kisha tunapokusanyika wawili watatu, hapo anakuwa katikati yetu. Hakai kwenye lock up kwamba mnaenda kwenye ibada ndio mnafungua, eti mnamkuta Mungu yumo hapo, ukimaliza mnamfungia. Hizo ni imani na dhana potofu. Yale ni majengo kwa ajili ya vivuli vya hawa wanaoabudu. Elewa maana ya kanisa. Tunajenga hayo mahema, majengo, makanisa kwa ajili tusipigwe mvua, tusipigwe jua tunapomwabudu Mungu, lakini Mungu hakai mle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ndio ukweli uelewe. Leo watu wengi wameng'ang'ana, watu wengi wamekomana kung'ang'ana na majengo, wakiamini Mungu yuko ndani ya majengo. Si kweli, si kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Itakuwa ni moto. Yeah. Sasa tusogee tena kidogo. Hebu nikupitishe kidogo katika historia ya kanisa ulifahamu vizuri kanisa. Kanisa sio jengo. Moja uelewe. Kanisa ni jumuiya ya watu waliokubali kufuata ukweli, wakasimama kwenye imani ya ukweli, hata kama wako peupe, wawili watatu wamekusanyika, hilo ndio kanisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunawaalika, majengo mengi yamewazubaza wengi wakiamini ndio majengo wanaenda mbinguni. Hapana, kanisa sio majengo. Kanisa ni jumuiya ya watu waliokusanyika. Sasa kanisa la Mungu tangu Mungu alipolianzisha limekuwa na historia, lina vipindi vinne. Nataka nikupitishe kwenye vipindi vinne vya kanisa tangu kwa Adamu mpaka hapa tulipo. Kipindi cha kwanza kinaitwa ni kipindi cha kanisa changa, kanisa changa. Kipindi cha pili ni kanisa safarini, kanisa linalotambaa, kanisa linalotembea. Kipindi cha tatu ni kanisa la ujana, na kipindi cha nne ni kanisa la utu mzima. Kwa kuwa tulisema ni kanisa ni kama mwili, Kristo ndiye kichwa cha kanisa, wale waumini wanakuwa viungo. Kwa hiyo hakuna baba au mama aliyezaliwa akiwa na ndevu au na matiti.
Anapozaliwa anakuwa ni mchanga. Kwa na kanisa lilipoanza lilianza kama kwa mfano wa mtoto mchanga. Hili ni kanisa ambalo kipindi chake kinakuja kuanza tangu Adamu alipoitwa na baba yake akaitika, kuja hadi kwa Yakobo. Adamu hadi kwa Yakobo ni kanisa changa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinaitwa kipindi kwenye historia ya kanisa, kama nilivyowaambia, Biblia ina vitabu vya historia ya kanisa, hilo linaitwa kipindi cha kanisa changa. Na hiki kipindi cha kanisa changa linakuwa ni kanisa la ndani. Ngoja niwaulize swali, kuna mama yupi ambaye akijifungua mtoto leo, akifika nyumbani ataanza kumtoa mitaani kutembea naye, anapigwa vumbi yule mtoto mchanga aliyezaliwa leo? Inawezekana?
Haiwezekani.
Ana siku za kukaa ndani, hata mama humnyonyeshea ndani, hata wanaoenda kumtazama wanaingia ndani, mpaka siku zile zikiisha, akitoka nje. Kwa hiyo kanisa changa kuanzia Adamu hadi Yakobo ni kanisa la ndani, lilielewa ndani ya wazee wa imani, na aliyekuwa mchungaji na alihudumia au kuhani alikuwaga ni baba wa familia. Ndio utasoma akina Ibrahimu akitoka na mkabidhi mwanawe Yakobo. Hiyo ni kanisa changa, kanisa la ndani. Na hii kanisa la ndani walikamilisha ibada zao kwa kujenga madhabahu mahali popote na kutoa kafara ya wanyama. Tayari ibada wamemaliza, hawana maneno mengi. Hili ni kanisa changa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo maana kwenye hili kanisa changa ukienda kitabu cha Mwanzo 4 unakutana na kisa cha Kaini na Habili. Mgogoro wao ni kwenye madhabahu, mmoja amepeleka mazao, mwingine wanyama. Mungu alisema wapeleke wanyama, huyu Kaini akapeleka mazao, Mungu hakumkubalia sadaka yake. Chanzo ikaanzia hapo. Kanisa la ndani, ila msingi wao ni madhabahu. Ukienda kitabu cha Mwanzo 8 aya ya 20, Nuhu akatengeneza madhabahu akamtolea sadaka Bwana ya kuteketezwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukienda Mwanzo 12 aya ya 6 hadi ya 8, Ibrahimu anaitwa na Mungu, anatoka, anapofika kule anakokwenda, hatua ya kwanza anajenga madhabahu. Kila alikoenda anajenga madhabahu, anatoa sadaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Yakobo anapotoka kwa Labani, alipokuwa amekimbia mgogoro wa Esau kaka yake baada ya kumuiba urithi wa uzaliwa wa kwanza, naye alipokuwa akirudi alikuja ili atengeneze madhabahu Betheli. Kwa hiyo kanisa changa lilihudumiwa na baba wa familia kama mchungaji, kama kuhani, lakini mahali pa kufanyia hiyo ibada walitengeneza madhabahu, tena pawazi, madhabahu ya mawe. Hilo ni kanisa changa. Hili kanisa linaitwa zama za ujinga. Jamani, inaitwa zama za nini?
Zama za ujinga.
Inaitwa kanisa la kipindi cha zama za ujinga, Matendo 17 aya ya 30. Kwamba hili kanisa, kwa nini inaitwa kanisa la kipindi cha zama za ujinga? Sikiliza, mtoto mchanga amezaliwa, anaenda kulazwa kwenye kitanda kizuri cha baba na mama, yaani yeye kukojoa pale na kunywa pale kwake hana habari, ni swala la kawaida, na hakuna mama anaweza akakipiga kichanga eti kimekojoa kitandani, kimekunywa kitandani. Ni kwa sababu ni zama za ujinga. Ndiyo maana kwenye hili kanisa la zama za ujinga, kanisa changa, utakuja ukutana wanatengeneza mivinyo, wanalewa. Utakuja ukuta wanaoa wanawake zaidi ya wawili na watatu. Kanisa zama za ujinga. Na Biblia inasemaje zama za ujinga?
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali
Basi zamani zile za ujinga alijifanya kama haoni, ila sasa anasema watu wote wa kila mahali watubu.
watubu.
Ile zamani za ujinga ni sawa na kwenye mtoto mchanga akikojoa, mama anaenda, alikuwa amevaa nguo nzuri, ametokelezea, mtoto kakojoa mikojo hadi huku chini, unapiga kofi, unachukulia kawaida.
Hapana.
Ni zamani za ujinga kwa yule mtoto. Ndio maana kwenye hili kanisa wako mengi walifanya. Sasa wasiojua maandiko wanachukulia kujifunza kwenye zama za ujinga kwamba wayabebe yao yao. Yaani ni sawa wewe ni mkubwa, baba mzima, ujifanye mtoto kwamba unakojoa kitandani kama mtoto anavyofanya, unakunywa kitandani kama mtoto anavyofanya, watakuchukuliaje watu? Kipindi cha pili cha kanisa, sikiliza. Kipindi cha pili cha kanisa, kanisa safarini, ni sawa na mtoto anayetembea ameanza kutambaa. Hiki kipindi cha kanisa safarini kilihitaji uangalizi mkubwa kuliko kipindi kingine chochote. Yaani mtoto akianza kutambaa, yeye akikutana na maji ya bata ni twende, maji ya kuku ni twende, akikutana na maji ni twende, maana anahitaji ulinzi wa mzazi wa hali ya juu. Ndio maana hili kanisa la pili, kanisa safarini, linaanza kwa Israeli. Yakobo alipobadilishwa jina kuitwa Israeli, Kikaanza kipindi cha pili cha kanisa jingine, na kipindi hiki kinaanzia kwa Yakobo aliye Israeli kwenda hadi kwa Daudi. Kipindi cha kanisa safarini, kanisa linalotembea sawa na mtoto ameanza kutembea, lilihitaji ulinzi. Ndiyo maana liliongezewa sheria nyingi kulilinda, maana linapita kati ya waabudu sanamu na wao wanataka waabudu sanamu, wanaalikwa kule na akina Baali kwenye sherehe, wanaitaka waruke na kucheza. Kwa hiyo Mungu aliongeza ulinzi kwa hili kanisa, kama ambavyo mtoto naye tambaa anahitaji ulinzi wa hali ya juu kutoka kwa mzazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu kama unanielewa punga mkono.
Amen.
Hii historia ni muhimu kwa kanisa uielewe. Sasa Matendo 7, msomaji 7:17,
Naam. Matendo 7:17.
Matendo 7:17.
Basi wakati wa ile ahadi
Basi wakati wa ile ahadi
ambayo Mungu alimpa Ibrahimu
ambayo Mungu alikuwa amempa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia,
ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana
wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri.
huko Misri. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri
Akainuka mfalme mwingine juu ya Misri ambaye alikuwa hamjui Yusufu,
asiyemfahamu Yusufu. Huyo akawafanyia hila kabila yetu
akawafanyia hila wana wa Israeli, wana wa Yakobo, akawatumikisha kwa ukatili mno.
na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru watupe watoto,
Ndio akiwaamua,
akiwaamuru watupe watoto.
akiamuru watupe watoto.
Naam.
Geuza hiyo spika. Tunaendelea kupata ushauri mbalimbali wa huduma za kiafya. Usiache kukutana na madaktari wetu hata baada ya mafundisho na vipindi. Muone faraga, kama unaweza ukawa na shida yoyote, atakusaidia katika mashauri mbalimbali, aidha ni mwanao au ni ndugu yako, unajua na changamoto. Pata maelekezo kwa madaktari kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako, na Bwana atakubariki. Pendaneni ndiyo amri ya Bwana Yesu.
Unajua kuna kitu niko najiuliza hapa, tunaweka kwenye beti, unachukua kwenye beti,
Alisisitiza ya kwamba upendo ndiyo jumla ya mambo yote. Hebu tuwapende ndugu zetu, tuwasaidie na tuwaokoe. Ni sadaka iliyo bora kabisa kuliko kutoa fedha nyingi tunazotoa makanisani kuwanufaisha viongozi wa makanisa.
unachukua kwenye beti au umeme.
Wakati unaweza ukaambiwa kuna mgonjwa ukampita, unakimbia kupeleka sadaka kwa ajili ya kununua gari la mchungaji.
Hebu lete ile nani waya ya kuchajia. Si ana umeme hapa?
Hiyo si haki, na hiyo sadaka haina haki mbele za Mungu.
Lete waya ya kuchajia.
Afadhali umsaidie anayeteseka, alafu uende kanisani mikono mitupu. Ile thawabu yako ni kubwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na hilo ndilo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati wanaendelea kuhakikisha ya kwamba tunapata umeme ili tutamatishe kipindi chetu, endelea kuwepo, usiondoke, maana mada hii tulipofika tunaenda mahali patamu zaidi kwa ajili ya kuielewa kanisa la Mungu vizuri. Leo ulimwengu umejaa makanisa na kila kanisa linaloibuka wanasema ni kanisa la Mungu. Ukimuuliza tupe aya, hawana historia yoyote. Ninakuletea hii historia tangu mwanzo twende mpaka mwisho ili ujue kanisa la Mungu ni lipi hasa, ili ulifuate kanisa la Mungu aliye hai.
Hapa ngoja nisubue hapa, nitakuonyesha. Ni rahisi sana.
Bwana asifiwe. Maana leo kuna wizi mwingi umekuja kwa majina ya makanisa, lakini lengo ni kutaka fedha, wala neno halipo. Sisi tunakuletea neno, na ikiwa una swali au wazo lolote, njoo, njoo, vitabu vipo, tutavipekua kwa uzuri kabisa, vitaleta majibu yote na tutabarikiwa wote. Bwana asifiwe.
Hapo. Hapo. Hapo kwenye hiyo ya kuchajia.
Kwa kuwa katika mada zetu zilizotangulia tumekwisha kumuinua Mungu wetu, tukawathibitishia ya kwamba Mungu wetu ni mmoja. Ninaposubiria mwendelezo wa kipindi hiki, nitaendelea kuwathibitishia ya kwamba Mungu wetu ni mmoja, Mungu aliyeabudiwa na baba yetu Ibrahimu, Mungu mwenye nafsi moja.
Hiyo inaenda kule.
Hebu sikia maneno haya ambayo Mungu anamwambia Ibrahimu, Mwanzo 22 aya ya 16. Kwa faida ya wale ambao hawakusikia somo hili, kwamba Mungu hana nafsi mbili wala tatu, yeye ana nafsi moja, na aliapa kwa mtumishi wake Ibrahimu akisema, Mwanzo 22:16, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Ah, kumbe hii imeungwa hapo moja kwa moja. Ni sawa tu. Hujaelewa? Labda tu nitafutie nani ya kufungia hapo. Ile nani hana. Solo tape ile.
Mungu anamwapia Ibrahimu, kwa kuwa Ibrahimu nimekwambia kamtoe mwanao, na umeenda naye hadi kwenye mlima na ulikuwa tayari kumchoma kisu umtoe sadaka, nimeapa kwa nafsi yangu.
Ange hahi. Rai hahi. Uraho. Yego yemuga.
Mungu hakumwapia kwa Nafsi
Yemu.
Imbo liva hehe.
zake. Ni Mungu anayeapa kwa nafsi yake. Kwa hiyo wewe ukiamini una Mungu mwenye nafsi mbili au tatu, huyu sio Mungu wa Ibrahimu.
Ngwayo imba wondo ganundo dogusa mpaka mna kiwondo.
Ibrahimu alimfahamu Mungu aliyemwapia kwa nafsi moja. Bwana asifiwe. Na kama si hivyo, Mungu wa Isaya naye tusikie anavyozungumza katika kitabu kile cha nabii Isaya sura ile ya 45.
Bwana, usafiri umekuwa changamoto, lakini tunamshukuru Mungu. Kuna kasirani kwa nimekuja kutengeneza hapa.
Isaya
Nimemaliza. Mtumishi.
45 aya ile ya 15 inasema, hakika, aya 15 inasema, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
Bwana we, naona moto haukuingia wa kutosha.
Baada ya dhambi kuingia, mwanadamu mwenye dhambi asingemuona Mungu akaishi. Ile kumtazama Mungu, utukufu wa Mungu ungemuua mdhambi. Hivyo Mungu akajificha nafsi yake, sio zake. Hakika wewe Mungu ujifichaye nafsi yako. Kama haijatosha, hujaelewa bado, anasema katika Isaya 48:11, kwa ajili ya nafsi yangu nimeapa, kwa ajili ya nafsi yangu nimeapa, kwa ajili ya nafsi yangu nimetenda haya.
Aise, mimi nipo. Nipo ndugu yangu. Ngoja nitafute. Salama kabisa.
Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Anaendelea kuapa kwa nafsi yake. Sasa hebu jifikirie, huyu Mungu wetu angekuwa na nafsi mbili au tatu, lakini anapowaapia watumishi wake anaapa kwa nafsi yake moja. Mungu huyu atakuwa amefitinika. Maana kama Mungu anakamilishwa nafsi tatu ila anaapa kwa nafsi moja, maana yake anaapa upande mmoja, upande mwingine hajaapa. Sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli anaapa namna alivyo. Ndio maana sasa nimeapa kwa nafsi yangu. Mungu mmoja ana nafsi moja. Hebu tumuulize Nabii Amosi naye atuambie, labda yeye aliwahi kukutana na Mungu mwenye nafsi tatu, nne au mbili. Nabii Amosi katika sura ya 6 aya ya 8 anasema, Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, sio zake. Na Biblia imejaa ushahidi. Nikasema kama kuna Mkristo mwenzangu yeyote anayo aya hata moja kwenye Biblia imesema Mungu aliapa kwa nafsi zake, ailete, athibitishe kwamba Mungu ana nafsi zake.
Elisha hajaja.
Mungu ana nafsi yake. Hebu twende Agano Jipya tuone hawa manabii nao waliamini Mungu wa aina gani katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 8 mstari ule wa 5.
Tulianza juzi. Bado siku zipo. Alhamisi.
Wao wanatuthibitishia maneno haya kwamba kwa maana ijapokuwa wapo waitwao miungu.
Ndakweze. Wewe mgambulira.
Kumbe mitume waliamini kuna watu wanaabudu miungu kinyume na amri ya Mungu iliyosema usiwe na miungu mingine.
Baba. Mimi nipo ndugu yangu.
Sasa wao wanatuambia kwa maana ijapokuwa wapo watu waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi
Hamna kule, mimi na mambo magumu sana. Ameshaweka. Hebu izime kwanza, izime.
Mungu ni mmoja tu.
Tayari. Tayari.
Haleluya! Wanathibitisha mitume nao. Tumesoma manabii wanasema Mungu aliwaapia kwa nafsi yake. Mitume nao wanasema sisi Mungu ni mmoja tu. Je, katika wale wanaoamini Mungu mwenye nafsi tatu, kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hawa wanasema wao Mungu ni mmoja wanayemjua ni yupi kati ya hawa watatu?
Yuko mbali kidogo.
Sikia, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ngoja asogee. Tubebe.
Huyo ndiye Mungu mwenye nafsi moja. Lakini wanasema hivi, Mungu ni mmoja aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo ambaye kwake vitu vyote vimekuwako na sisi kwa yeye huyo. Wanaamini mitume Mungu mmoja aliye Baba ana mwanaye ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Na hawa ndio hata Yesu anasema yeye alikuwa pamoja na Baba yake. Katika mstari 8 anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale nalizaliwa, nilikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Hasemi Bwana alikuwa nasi. Kama haitoshi, Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye, sio pasipo wao, yeye. Kwa hiyo Baba aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu, alikuwa yeye na mwanaye Yesu Kristo. Mbarikiwe jina la Bwana litukuzwe kwa namna tena ameturejeshea mawasiliano ili tuendelee na mada tuliyokuwa nayo. Hapa nilikuwa nawapitisha katika yale ambayo jana tulijifunza kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Mada tuliyonayo, tunashughulika na siri ya imani, siri ya imani, yaani Kristo na kanisa lake, na tulikuwa tumefikia katika kipindi cha kanisa ambayo linaitwa kanisa safarini, kanisa kipindi cha pili kutoka kwa Israeli, yaani Yakobo alipobatizwa jina la Israeli hadi kwa Daudi, ni kipindi cha pili cha kanisa. Msomaji wangu, kama unaweza ukamwachia mtu mwingine hiyo kazi ashughulika nayo, wewe ndio usome. Tuendelee na mada ili twende kukamilisha somo letu. Kanisa safarini. Hili kipindi cha pili cha kanisa. Kipindi cha kwanza cha kanisa tumesoma ni kanisa changa, kanisa lililolelewa ndani ya nyumba za familia kwa wazee wa imani, na baba wa familia ndiye alilihudumia kama mchungaji au kuhani, na mahali pao kwa kukamilisha ibada yao walijenga madhabahu, walijenga madhabahu.
Usiongee hapa wewe, naweza tumeshaomba habari hapa
Kwenye madhabahu ndipo hapo walijenga. Hii kipindi cha pili cha kanisa safarini, kitabu kile cha Matendo sura ya 7, Matendo ya Mitume sura ya 7 ile aya ya 17 ndipo tulikuwa tumeanza kwamba basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa umekaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri.
ni sawa, vyovyote ni mradi kae vizuri.
Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu. Huyo akawafanyia hila kabila letu na kuwatendea mabaya baba zetu, akiwaamuru watupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, naye akalelewa kwa muda wa miezi mitatu katika nyumba ya baba yake. Hata alipotupa, binti Farao akamtwaa akamlea awe mwanaye. Msomaji, sasa naweza nikakuunganisha ili uweze kunisomea katika lile fungu la 36, uunganishe habari.
Naam,
Matendo 7:36.
huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara
Huyo Musa ndiye baadaye alikuja kuwatoa wana wa Israeli Misri, akifanya ishara na maajabu katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Aya 38 tayari.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa, amina,
Haleluya! Huyu Musa ndiye aliyekuwa na kanisa kipindi cha pili, kanisa safarini, kanisa la jangwani. Nenda
jangwani pamoja na yule malaika.
rudia sentensi ikolee vizuri.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu.
pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu. Ndiye aliyepokea maneno ya uzima
Huyu Musa ndiye alipokea maneno ya uzima akayaandika atupe sisi.
atupe sisi.
Huyo malaika aliyekuwa naye ni nani? Maana Musa anaonekana ndiye kiongozi wa kanisa safarini, kama akina Ibrahimu walivyokuwa viongozi wa kanisa la nyumbani, kanisa changa. Hili ni kanisa linaloanza kutembea, kanisa ambalo linatakiwa lilindwe, likapewa sheria za kulilinda. Huyo malaika aliyekuwa anasaidiana na Musa ni nani? Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 1, kwamba Musa aliliongoza kanisa kipindi cha pili, kanisa la jangwani, akiwa na malaika aliyesema naye katika mlima. Ni malaika gani? Anaitwa malaika wa uso wa Bwana. Malaika wa uso wa Bwana ni nani? Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 1 hadi ya 4.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu Na katika bahari.
wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na Katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho,
Wote wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba mwamba wa roho uliowafuata, na ule mwamba na mwamba ule ulikuwa ni Yesu Kristo.
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa la pili liliongozwa na Musa pamoja na Yesu Kristo kama mchungaji na mlishaji na mnyoshaji wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa ambalo lilihitaji kulindwa kwa ukaribu kama mtoto anapoanza kutembea anavyohitaji ulinzi wa mzazi, umlinde. Kanisa kipindi cha pili, kanisa safarini. Kipindi cha tatu cha kanisa, mpendwa msikilizaji, kipindi cha tatu cha kanisa ni kanisa katika ujana. Kanisa katika ujana. Hili ni kanisa linaanza kipindi chake toka kwa Sulemani mwana wa Daudi hadi Yesu Kristo alipokuja mara ya kwanza. Linaitwa kanisa katika ujana. Usiondoke hapa, ni patamu. Sikia, kanisa katika ujana. Unajua kwenye ujana ndipo kuna mambo ya ajabu. Kijana kishajiona amejua kuvaa t-shirt na jinzi, amejua kuvaa laba. Kama ni binti titi limeota, amejua kuvaa sketi na blouse pale, yuko vizuri. Ni haambiliki. Anaweza akamwambia baba yake, oa mzee usinizingue bwana. Tena mzee anaanza kumuita dingi. Kama ni binti, mama yake yani haambiliki bwana, ni watu. Kanisa katika ujana, sikia ilivyokuwa na matatizo yake. Kanisa hili katika ujana linaanza kwa Sulemani. Tuthibitishie Matendo 7 aya ile ya 47 hadi 48. Matendo 7 saa 47 hadi 48. Kipindi cha tatu cha kanisa, kanisa katika ujana. Kanisa katika ujana.
Lakini Sulemani alimjengea nyumba,
Sulemani akamjengea nyumba, ila yeye aliye juu kama tulivyosema, hakai kwenye hayo makanisa tunayosema kwamba ni nyumba za Mungu, hakai humo yeye aliye juu.
ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii.
Hawezi kukaa humo, kwa kuwa mkimaliza ibada mnaweka kufuli, mtakuja kumfungulia tena mkija kuabudu Mungu gani yuko wakafu? Hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono kama asemavyo nabii. Hapo ukiangalia reference inakupeleka Isaya 66. Nabii Isaya anasema mtanijengea nyumba ya namna gani nipate kukaa ndani yake? Mbinguni ni kiti changu cha enzi, duniani mahali pa kuwekea miguu. Hiyo ni nyumba gani mtanijengea hapo mseme mimi naishi humo ndani? Kwa hiyo kanisa la Mungu ni jumuiya ya watu. Tena Mungu anatamani aishi ndani yangu, ndiye hekalu. Tunapoungana wawili watatu ambao ndani yetu Mungu yuko ndani yetu, yuko katikati yetu. Hivyo tunajenga makanisa kama vivuli vya ibada na mvua na jua isitupige. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa Sulemani akamjengea, ulikuwa 44 hapo. Hebu kanyaga twende msomaji. Kanisa la ujana, kanisa la ujana. Matendo 7:44 kwenda 45.
Ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama
Ehe. Matendo 40 na ngapi unasoma?
44.
Nenda 47.
Lakini Sulemani alimjengea nyumba, ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono ya wanadamu, kama semavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Ni nyumba gani mtakaonijengea, asema Bwana, au ni mahali gani nitakapostarehe?
Ehe. Ndio. Ehe.
Si mkono wangu uliofanya haya yote?
Hebu hama fungu hilo, tunathibitishia kwamba Mungu alisema hakuna nyumba anaweza akajengewa akasema Mungu anakaa humo kwamba ni kanisa. Hapana, kanisa ni jumuiya ya watu. Hebu thibitisha katika kitabu cha Waebrania 3:6. Waebrania 3:6 ituthibitishie ya kwamba Mungu anakaa kwenye kanisa. Kanisa sio hiyo la mawe na matofali na marumaru, ila hiyo kanisa ni mimi na wewe. Waebrania 3:6.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi.
ambaye nyumba yake ni sisi.
Sio haya majengo yenye mabati. Nyumba ya Mungu ni sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ndiyo kanisa. Ile inakuwa ni jengo la kanisa, waliomo ndio kanisa. Wakiondoka wale kanisa, wakaingiza watoto na ubao na chati, Itaitwa ni shule au chekechea. Wakiweka magunia ya udaga itaitwa ni godown au store. Kanisa ni wewe na mimi tunayoabudu. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo watu wameshikwa na majengo, siwezi kuliacha kanisa, hata hatujui maana ya kanisa. Yanayofundishwa ni uongo na danganya toto, ila unakalishwa kwamba ndio kanisa. Kanisa ni jumuiya ya watu, hata kama wako kweupe hapa, ila wako kwenye ukweli wa neno la Mungu. Hilo ndio kanisa. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Sasa sikiliza msomaji, hili kanisa la ujana Biblia inalitaje?
Mwalimu,
Kanisa la ujana, Zekaria 9 aya ya 9. Kanisa hili la ujana lilipofikia kwenye ujana kutoka Sulemani hadi Yesu alipokuja, lilikuwa ni kanisa zuri la ujana. Ndio maana unaona Sulemani alijenga lenye marumaru linawaka, linawaka. Wale wa Israeli kule jangwani walikuwa na hema waliosafiri nao. Wale wa kwanza kina Ibrahimu wao walikuwa na madhabahu ya wazi, ila hili linawaka, linawakilisha ujana na ustawi. Tuambie linaitwaje?
furahi e binti Sayuni,
Linaitwa binti Sayuni.
piga kelele,
Kwenye kumbe, kwa kuwa kanisa huwakilishwa na mwanamke, huu ujana ni binti Sayuni. Sasa manabii kwenye kipindi hiki walitumwa wengi wakiliandaa kanisa kwamba anakuja bwana wako, kuna kijana anakuja kukuposa. Tupe habari. Furahi ya binti Sayuni,
piga kelele e binti Yerusalemu.
piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, ana wokovu, ana wokovu, naye ana wokovu,
Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu,
ni mnyenyekevu.
Betri, angalia betri. Yaani inawa.
Tuko katika kitabu cha Zekaria 9 aya ya 9. Zekaria 9 aya ya 9. 9:9 Zekaria. Neno la Bwana linasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu. Msomaji twende.
ni mnyenyekevu, amepanda punda,
Ni mnyenyekevu, anakuja kwako, ana usafiri, amepanda punda.
naam, mwana punda, mtoto wa punda.
Naam, mwana punda, mtoto wa punda, anakuja kwako. Hiyo ilikuwa ni habari, anaandaliwa binti Sayuni, kanisa lake lijiandae kumpokea kijana. Anakuja mtanashati, amepanda punda, na mtoto wa punda. Galatia 4:4. Wakati manabii wanaendelea kutoa utabiri, wote wanawasili wa Israeli, wanaisii binti Sayuni, kanisa hilo la ujana lijiandae kumpokea mfalme wake, kijana anakuja. Hebu sikiliza Galatia 4:4. Galatia 4 aya ya 4.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Hata muda ulipokamilika, Mungu akamtuma kijana wake akazaliwa na mwanamke ili aende katika ujana kwa binti Sayuni.
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ulipofika alimtuma na alikuja. Hebu tuone Mathayo 21 inatuambia nini? Hata wakati ulipowadia ule waliotabiri manabii, furahi binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, ni mpole mnyenyekevu. Ishara ya kumtambua ni hii. Ya shida nini? Ya mambo hiyo. Ishara ya kumtambua ni hii, atakuja amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Sasa muda ulipokamilika, kitabu kile cha Mathayo 21, Mathayo 21 aya ile ya 12, neno la Bwana linasema muda ulipowadia. Mathayo 21, tunaanza aya ya kwanza. 21 Mathayo aya ya kwanza. 21 Mathayo aya ya kwanza. Wakati ulipowadia,
Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili
ndiyo tupe habari. Aha, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia,
akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
nendeni mpaka kijiji kile kilicho mbele yenu kinachowakabili, mkifika mtaona punda amefungwa na mwanapunda Naye wafungueni mniletee.
na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia,
Na kama mtu akiwauliza
semeni Bwana anamhitaji naye,
akawaambia, mbona mnamchukua wakati sio wa kwenu? Mwambieni Bwana ana haja naye. Ndio mara hiyo wakaondoka wale wanafunzi.
na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na nabii akisema.
Ndio wewe umeruka mafungu.
Naam.
Ha? Fungu la ngapi unasoma?
La nne.
Rudia aya ya 3 afu ndio uende na ya 4.
Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka.
Ndio. Ana haja, ana muhitaji. Ndio. Ndio.
Haya yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na nabii akisema,
Haya yote yanafanyika ili itimie neno hilo la nabii ikisema.
mwambieni binti Sayuni,
Hili tunaisoma Zekaria 9:9, ndiye alikuwa ametabiri mapema kwamba mwambieni binti Sayuni mfalme wake.
tazama mfalme wako anakuja kwako,
Kwa hiyo Mathayo anatuambia muda ulipofika, akaja yule kijana ndiye Yesu, akatuma wanafunzi wake wakafuata punda na mtoto wa punda ili litimie lile neno. Ndio
mpole naye amepanda punda.
aya ya 6.
Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru,
Ndio wakafanya kama Bwana wao Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yake, naye Bwana Yesu yule kijana akaketi, maana anaenda kwa binti Sayuni, kwa mchumba wake.
wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake.
Ndio watu wengi katika ule mkutano
Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya njiani ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano walipotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Hosana mwana wa Daudi, Hosana, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni, Hosana.
Hosana juu mbinguni, juu mbinguni.
Ndio somaji, twende.
Hata alipoingia Yerusalemu,
Hata alipoingia nyumbani kwa binti Sayuni, panaitwa Yerusalemu,
mji wote ukataharuki,
mji wote ukataharuki, watu wakapaza sauti wakasema, ni nani huyu?
watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Watu wakasema, ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Ni yule nabii. Mji wote umejaa shangwe, imetimia neno. Tazama binti Sayuni, mfalme wako anakuja, amepanda punda, na likatimia, anaenda kwa binti Sayuni mjini Yerusalemu. Na binti Sayuni alikuwa ni nani? Fungu linalofuata,
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
akaingia ndani ya hekalu. Binti Sayuni lilikuwa ni hekalu la Yerusalemu. Bwana asifiwe.
Naam, amina.
Akaingia ndani ya hekalu.
Akawafukuza wote,
Alipoingia kwa binti Sayuni, akakuta binti alishakuwa kicheche, mdangaji, hakuamini macho yake. Kijana anakuta hekalu limeshageuka pango la wanyang'anyi. Anasema, binti Sayuni ambaye nimekuja nikupose, uwe wangu wa milele, umeharibika ukawa hivi. Anafanyaje msomaji wa habari?
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza
Akafukuza wote waliokuwa wakiuza, wanafanya biashara hekaluni, akapindua meza za wabadili fedha na viti vyao akatupa huko waliokuwa wanauza njiwa hekaluni.
na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
na vipofu.
Subiri.
Amina.
Yesu akaumia, ninakwenda kwa binti Sayuni, kanisa langu, lakini limeharibika. Ndivyo leo makanisa yalivyo. Yaani hata Yesu angetokea leo kwenye makanisa, yamegeuka mapango ya wanyang'anyi. Biashara ndiyo iko mbele, mwenye fedha anayetoa sadaka ndiye mtakatifu, lakini wao huna pesa, wanakwambia thamani yako ni pesa, sio mapya. Alikuta yakiwepo, na baada ya Usielewi nini anakifanya, pindua meza. Msomaji,
Mwalimu,
endelea.
na vipofu
Baada ya tukio lile, vipofu na viwete
na viwete wakamwendea mle hekaluni,
wakapata nafasi ya kumwendea mle hekaluni, akawaponya.
akawaponya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, jumuiya ya watu walipokusanyika kumwabudu Mungu, ilikusudiwa mahali pale pawe kimbilio la wahitaji, vipofu na viwete wajumuike pale wahudumiwe na Mungu wao. Lakini hawa Waisraeli walipageuza mahali ambapo vipofu na viwete wasingeingiza pua yao, kama leo ilivyo makanisani, mwenye pesa, mwenye suti nzuri, mwenye gari ndiye mtakatifu. Tunawaletea habari za kanisa la Mungu wa kweli, ya kwamba sisi hatutishi na majengo, tumeyaacha, bora tuabudu kwa wazi, lakini tuhakikishe kwamba wale wahitaji wanyenyekevu wa moyo wakutane na Mungu wao awahudumie. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Ndugu zanguni, tunawaeleza ukweli ambao wewe mwenyewe ukiona unauona ndivyo ulivyo. Naomba usikilize, umesoma hadi fungu la ngapi?
Fungu la 15
La kitabu gani?
la Mathayo 21.
Sikiliza. Kijana na kutandika manguo, amepanda punda, wanaimba hosana mwana wa Daudi. Alishatuma message kwa manabii, mwambie binti Sayuni nakuja, ninampenda, nakuja kumposa awe wangu. Hebu nenda Hosea, nenda Hosea 2:19, nakuja kumposa. Lakini hali aliyokutana nayo ndani ya hekalu lake hakuamini mwenyewe macho yake. Ndiyo hali ambayo Mungu akiichunguza makanisa yanayoitwa kwa jina lake leo, inasikitisha na kutia huzuni. Zekaria 2:19
Nami nitakuposa uwe wangu
alikuwa ameshatabiri, ninakuja kwako, nitakuposa uwe wangu,
kwa milele,
nitakuposa uwe wangu wa milele, naam, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema,
naam, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema, nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana.
nami nitakuposa kwa uaminifu, utamjua Bwana. Lakini alipokuja Yohana 1:11 alisema nitakuposa utamjua Bwana wako binti Sayuni. Lakini anapoingia Yohana 1:11 alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea,
Lakini sio wote, alipata wachache. Wachache, unajua wangapi? 12. Wengine wavuvi, wengine watoza ushuru, sio mafarisayo au makuhani wale wa hali, lakini wachache wakampokea. Twende,
bali wote waliompokea
wale waliompokea kwamba ni wavuvi, ni masikini, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Mafarisayo waliachwa, makuhani waliachwa.
ndio wale
Mungu anayekitafuta wewe na mimi anahitaji akutengenezee thamani ufanyike mtoto. Ndio wale.
waliaminio jina lake.
Hata jioni ya leo ukiamini jina lake, thamani yako inapanda, unakuwa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Mathayo 21:15. Naomba usikilize. Alikuja kwenye kanisa la Kisabato la Kiyahudi. Siku ya Sabato wanajaa, lakini ajenda yao ni shekeli, ni pesa. Wewe ni masikini, haifai, huna thamani. Mpaka alipokuja yeye mwenye nalo wakamtupia mbali, lakini wachache wakampokea. Nini kinachofanyika? Mathayo.
Lakini wakuu wa makuhani
Lakini wakuu wa makuhani, hawa ni wachungaji na makarani wa kanisa,
na waandishi walipoyaona maajabu aliyowafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni
walipoyaona maajabu aliyofanya Yesu na watoto waliokuwa wakipaza sauti zake wakiimba wakisema, Hosana mwana wa Daudi, wakakasirika.
wakisema, Hosana mwana wa Daudi, waliwakasirikia.
Hawa viongozi wakachukia na huduma ile inayotendwa na Yesu ya kuponya mle hekaluni na kuimbiwa nyimbo na watoto wanyenyekevu. Viongozi wakamkataa. Fungu la ngapi hilo?
La 16.
Maliza la 17.
Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo?
Wakamwambia, unasikia haya wanayosema?
Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga
Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma? Niye mkiwa na kiburi kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao wakakamilisha sifa.
na wanyonyao umekamilisha sifa. Akawaacha, akatoka nje ya mji mpaka Bethania,
Akawaacha, akatoka nje ya mji, akaondoka mpaka Bethania, akaondoka kwa huzuni.
akalala huko.
Na alipoondoka, Mathayo 23:37, alipoondoka kwa huzuni, maana amekuja kwake, wale walio wote hawakumpokea, ameambiwa wachache 12. Akaondoka. Alipoondoka alisema nini? Sikia haya maneno, sikia haya maneno ya huzuni kabisa.
Naam, Mathayo.
Mathayo 23:37.
Naam, neno linasema, Ee Yerusalemu,
Aha. Akaondoka kwa huzuni. Alipokuwa akiondoka akasema maneno haya: Ee Yerusalemu, ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwawae manabii Yerusalemu, na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Ee Yerusalemu, ni
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako
mara ngapi nimetaka kukukusanya wale watoto wako kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake.
kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake
Ni mara ngapi? Lakini
chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka.
hamkutaka.
Angalieni,
Angalieni, kwa kuwa hamkutaka, nyumba yenu, kanisa lenu nimeliacha katika hali ya ukiwa.
nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa.
Nenda msomaji.
Kwa maana nawaambia,
Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe kwenye hilo jengo lenu tangu sasa mpaka mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Aliweka kiapo, mmenikataa, nimekuja kwa bashasha, nimepanda punda kwa binti Sayuni, lakini mmemtoa kimasomaso. Mpaka mtakaposema amebarikiwa, hamtaniona. Tangu wakati ule Yesu alijitenga na kanisa la Kisabato la Kiyahudi, akaanza na 12. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakutishwa na jengo linalowaka. Leo watu wamezubana na majengo yamejaa unafiki na uovu. Ukiwaambia sio sawa, wanaokota mawe wakupige, wanakutungia uende mahakamani polisi. Hayaanzi sasa, yalianza tangu enzi za Yesu. Na matengenezo hatuyaanzishi sisi. Mwana matengenezo wa kwanza ni Yesu Kristo, alijitenga na kanisa la Kisabato ya Kiyahudi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi tunarudi kwa mwasisi wa matengenezo. Haleluya.
Amina.
Tuongozwe na kweli, wala sio wachungaji au viongozi ambao wanatafuta pesa. Ukweli utuweke huru, tumwabudu Mungu hata kama ni kwenye jua, tutakuwa na amani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Kuliko kwenye jengo linawaka, lakini unaonekana kama takataka, ili uheshimike mpaka uwe na matoleo mengi. Haijalishi ni kahaba, haijalishi ni jambazi, wewe mali zako za ngapi, maadamu unatoa sehemu ya 10, wewe ndiye mtakatifu. Utakuwa na amani gani? Hiyo sio dini. Na Yesu alisema hatakuja mpaka huo uchafu ufunuliwe, watu wa Mungu watoke kama Yesu alivyotoka kwenye ile kanisa, waunganishwe ili liwe kanisa safi, wamwache Bwana. Naamini hapa LUSAHUNGA tunaacha kanisa tumelifunika, na kabla ya kufunga mkutano Jumamosi tutawaambia ni wapi tutakuwa tunaabudia, kama ambavyo Midaho tumesimika kanisa, watu wanaabudu hapo. Kama Binya Kanazi kanisa limesimikwa, tumewaambia kwenye mitandao dunia nzima, mitandao yetu yote inahubiri watu, na tunapomaliza hata haya masomo tunapata taarifa virejesha watu mbalimbali duniani, namna ambavyo wanapokea ujumbe. Saa ya kuwakusanya watoto wa Mungu kwa njia ya ukweli wa neno la Mungu imefika. Yesu aje kwenda mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tutausema ukweli waziwazi, haijalishi yaliyomkuta Yesu yakinikuta, nitapumzika, lakini sio mbali, nitafufuka kumlaki Bwana wangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza watu wa Mungu, hili ni kanisa cha ujana. Kwenye ujana Bwana wao alitema, akajitenga, akaanzisha matengenezo na wachache. Hili lilianzia Sulemani hadi Yesu alipokuja mara ya kwanza hadi pale msalabani.
Historia hiyo kipindi ya kanisa likaisha, kikafuata kipindi cha kanisa la mwisho. Kipindi cha kanisa la mwisho ni kipindi cha kanisa la matengenezo. Kipindi cha kanisa la nini?
Matengenezo.
Kipindi cha kanisa la matengenezo. Na hiki kipindi Waebrania 9:8 ni kuonyesha kipindi cha kanisa la matengenezo. Si yatungi kwamba Yesu alikuwa ni mwana matengenezo. No, yameandikwa. Kipindi cha mwisho cha kanisa ni kanisa la matengenezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda Waebrania 9:8 hadi 10.
Neno la Bwana linasema Waibrania 9 mstari wa 8,
Ndiyo. Sionei haya kuitwa mwana matengenezo msabato. Bwana asifiwe.
Roho Mtakatifu akionyesha neno hili
Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba
ya kwamba njia ya kupangia patakatifu ilikuwa haijakamilishwa bado,
njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijakamilishwa bado.
hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo wa sasa.
Aha. Ndiyo. Ndiyo mfano wa wakati huu wa sasa. Ndiyo.
Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zilizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kuwatawala kwingine kwingine zilizoamuriwa hata
Ehe. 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 Ndiyo. Ndiyo. Ehe. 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 Ehe.
wakati wa matengenezo mapya.
Ehe. Hata wakati wa matengenezo mapya ya kanisa aliyoyaanzisha Yesu, akaondoa na sadaka za wanyama na vinywaji, akakamilisha kwa damu yake yeye kama mwana kondoo. Yesu ni mwana matengenezo wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanatubeza wana matengenezo, hawajui maandiko. Yesu ndiye alianzisha matengenezo, kwa kuwa makanisa leo yanageuzwa mapambo ya wanyang'anyi. Na siku zote wasema kweli, tangu kule kwa Habili kwenda hadi wasema kweli wa mwisho watapitia nyayo alizozipitia Bwana wao Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini jioni ya leo usikubali imani hii iokoayo? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kuhitimisha katika jioni ya leo, hii ni sehemu ya kwanza ya kulifahamu kanisa la Mungu. Nitaenda sehemu ya pili, Mungu akinijalia nafasi, nitakuonyesha hili kanisa kuanzia mwaka wa 31. Kanisa hili Yesu aliyolianzisha na matengenezo limeenda likapitia changamoto. Waaminifu waliuawa chini ya watawala wa Kirumi, makaisari wakakata vichwa wengi, wakauawa, wakatembea, wakaenda kipindi cha zama za giza, mamlaka ya Rumi ikawaua, wakawaua, giza likafunika. Mungu akainua wana matengenezo, akina Martin Luther, akina Jerome, akina John Huss, wakarudisha tena neno la Mungu, nuru ikawaka. Akaja William Miller, vuguvugu la marejeo, wakasukuma gurudumu. 1844 wakainuka akina Ellen G. White, akina James White, wao wakarudisha tena matengenezo sahihi ya ibada ya Sabato baada ya giza na mafundisho ya Rumi ya kukanyaga Sabato na kuingiza siku ya kwanza ya juma. Kuanzia 1844 likasimikwa tena rasmi kanisa la Mungu na matengenezo likiwa na mafundisho makuu saba na imani za msingi kamilifu. Nitawaambia katika somo litakalofuata namna ambavyo tena sasa kanisa hilo limefika mahali limeacha mafundisho yake yote waliopewa waasisi, na hivyo leo tunaitwa wana watengenezo wale walioingizwa kazini saa 11.
Amen.
Somo litakalofuata nitakuonyesha tunasimama kama watengenezaji wa jioni saa 11. Wale wa asubuhi mpaka saa 3 walipita, wa saa 3 mpaka saa 6 walipita, saa 6 hadi saa 9 walipita, saa 9 hadi saa 12 ni wale wa kuanzia 1844 hadi Yesu anapokuja. Lakini neno linasema saa 11 aliingiza wengine. Tunasimama kama watendakazi wa saa 11 ambao tunamaliza gurudumu saa 1 ili Yesu aje kwenda mbinguni. Maana hawa wa saa 9 hadi 12 wameacha maelekezo, ndiyo maana amelazimika aingize wengine wote ndani ya kipindi kichache. Nikuthibitishie na tunaenda kufunga ibada hii katika jioni ya leo, ukijiandaa kwa ajili ya wito. Msomaji, nenda kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote.
Mwalimu. Naam.
Nataka nikuthibitishie maneno haya, sura ya 23. Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 23. Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 23 ukurasa 162. Kama una tumaini ile nyingine kubwa ni ukurasa wa 205 paragrafu ya pili.
Hii ya ndogo kurasa 162 paragrafu ya 4. Wanaotufuatilia mtandaoni, ikiwa unatumia Tumaini ya Kiingereza utatupata kwenye ukurasa wa 231. Tumaini ya Kiingereza ukurasa wa 231. Tusomee wewe mwenye hiyo ambayo ni ndogo, ukurasa wa 162 aya ya 4.
Kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka za kidini mnamo wakati wa siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo
Aha, ndio ndivyo ambavyo vitu hivi
vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata
vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi ambacho kimefuata baada ya pale.
baada ya pale. Historia ya Kristo kuondoka kutoka Yudea
Historia ya Kristo kujitenga kutoka Yudea ya Yerusalemu imekuwa ikirudiwa tena na tena.
imekuwa ikirudiwa tena na tena. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo,
Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka kwenye kanisa lililokuwepo, kama ambavyo Yesu hakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililokuwepo. Tupe habari.
lakini viongozi wa
Lakini nani?
dini
Viongozi wa dini
wasingeivumilia nuru ile,
hawakuvumilia nuru ile.
na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine
Wale waliobeba hiyo nuru walilazimika kutafuta kundi jingine
la watu waliokuwa wanahitaji ukweli.
la watu waliokuwa wanahitaji ukweli, hawa wajikinai.
Katika siku zetu hizi,
Na katika siku zetu hizi
watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kufuata wana matengenezo
ni watu wachache mno miongoni mwa wale wanaodai kufuata nyayo za wana matengenezo
wanahimizwa na roho ile ile.
wanahimizwa na roho ile ile.
Wachache husikia sauti ya Mungu
Wachache wanaisikia sauti ya Mungu
na wako tayari kumkubali ukweli
na wako tayari kuukubali ukweli
ukiwasilishwa katika muonekano wowote ule.
ukiwasilishwa katika muonekano wowote. Ni wachache.
Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo
Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo
wanalazimika kugeuka mbali na kuyaacha makanisa wanayoyapenda
wanalazimika kugeuka mbali na kuyaacha makanisa waliyoyapenda
ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu.
ili waweze kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu.
Na mara nyingi wale wanaoitafuta nuru nao
Na mara nyingi wale wanaoitafuta nuru
wanalazimika kuliacha kanisa la mababa zao
wanalazimika kuacha makanisa ya mababa zao kwa sababu ile ile, ili waweze kutii.
kwa sababu ile ile, ili waweze kutii.
Bwana asifiwe.
Amina.
Msikilizaji hajaelewa, kamata kitabu kingine kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho, nikuthibitishie matukio ya siku za mwisho, sura ile ya 4 ukurasa wa 51. Matukio ya siku za mwisho sura ya 4 ukurasa wa 51, kichwa kidogo kinasema historia ya Israeli ni onyo kwetu.
Katika siku hizi za mwisho
Katika siku hizi za mwisho
watu wa Mungu watakabiliwa na hatari zile zile
watu wa Mungu watakabiliwa na hatari zile zile zilizowapata Israeli ya zamani.
zilizoipata Israeli ya zamani. Wale ambao hawatapokea maonyo ambayo Mungu anayatoa
Wale ambao hawatapokea maonyo ambayo Mungu anayatoa
wataanguka katika hatari zile zile
wataanguka katika hatari zile zile
kama vile ilivyokuwa kwa Israeli ya zamani,
kama ilivyokuwa kwa Israeli ya zamani,
na kukosa kuingia katika raha
na kukosa kuingia katika raha kwa kutokuamini.
kwa kutokuamini. Israeli wa zamani walipatwa na misiba kwa sababu ya mioyo yao isiyotakaswa
Israeli wa zamani walipatwa na misiba kwa sababu ya mioyo yao isiyotakaswa na nia zao ambazo hazikusalimishwa kwa Mungu.
na nia zao ambazo hazikusalimishwa kwa Mungu. Kukataliwa kwao kwa mara ya mwisho
Kukataliwa kwao kwa mara ya mwisho na Kristo kama taifa
kama taifa kulitokana na kutokutii kwao,
kulitokana na kutokutii kwao. Moja, kujiamini, wanajiamini majengo wao ni wengi, taasisi kubwa.
kujiamini kwao,
Mbili, nenda na kutotubu.
kutotubu.
Wanapofanya maovu wakikemewa na wajumbe, kazi walionayo ni kuwafuta ushirika. Niwaambie, mimi nimesimama na ukweli huu. Cha kwanza nilipigwa karibia miezi 5 tengwa kabisa, ili sauti isisikike tena. Haijakaa sawa, ikapigwa ushirika. Nikasema haijalishi, mimi nitamtumikia Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo haitoshi, twende ya mwisho msomaji, ukurasa sura hiyo ya 4 ukurasa wa 49. Matukio ya sura ya 4 ukurasa wa 49.
Paragrafu inayosema Mungu hutenda kazi pamoja na wale walio waaminifu.
Bwana Yesu atakuwa na watu wateule daima
Sasa sikiliza. Neno la nabii linasema Bwana Yesu atakuwa na watumishi wake waaminifu daima ili kumtumikia yeye.
ili kumtumikia yeye. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo,
Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo, mfalme wa uzima, Yesu aliondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao, akawapa watu wa mataifa.
mfalme wa uzima, Yesu aliuondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao na kuwapa watu wa mataifa. Mungu ataendelea kutenda
Mungu ataendelea kufanyaje?
kazi kwa kanuni hii hii
Aha. Ataendelea kutenda kazi kwa kanuni hiyo hiyo
katika kila sehemu ya kila kizazi.
katika kila sehemu ya kila kizazi.
Naam, wakati kanisa lilipodhihirika, wakati kanisa linaporidhika, wakati kanisa linapodhihirika
Aha, nenda rudia. Soma vizuri. Wakati kanisa linapodhihirika kutokuwa na uaminifu kwa neno la Bwana,
kutokuwa na uaminifu kwa neno la Bwana, vyovyote nafasi yao iwavyo,
vyovyote nafasi yao iwavyo,
hata kama wito wao uwe juu, hata kama wito wao uwe juu
hata kama wito wao uwe juu na mtakatifu kiasi gani,
na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao.
ati kwamba
Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao.
hivi kuna kanisa lina maana kuliko taifa la Kiisraeli, taifa teule.
Haijawahi kutokea, aliachana nayo.
Walipojichanganya, si aliachana naye? Umemaliza?
Ndipo wengine
Ndipo wengine
Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao.
ehe
Ndipo wengine wanachaguliwa ili kushika majukumu haya muhimu, lakini kama hawa nao kwa sababu yao hawatasafisha maisha yao,
ehe ehe ehe, ndipo wengine anatafuta wengine, na hawa wanaowatafuta kama na wao watajichanganya. Twende
hawatasafisha maisha yao
kulingana na neno linavyosema.
ili kuondokana na kile kitendo kibaya, kama watakuza kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, ndipo Bwana atawapa mateso na kuwanyenyekeza kwa masikitiko, na wasipotubu atawaondoa kutoka katika mahali pao na kuwafanya kuwa karipio na aibu.
Ehe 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 ehe. Sikiliza, kanisa likijichanganya, nafasi yoyote inavyokuwa, wana hadhi kiasi gani, anaacha, anachukua wengine watengenezaji, na wao kama hawatadumu wakaridhika, maana matengenezo matendo ni ovyo, na wao wema ni ule ule. Bwana asifiwe.
Amen.
Maliza aya ya mwisho, alafu nitoe wito nasi kabisa.
Kanisa la Waadventista wa Sabato
Tulia, unasoma wapi? Mbona unaenda kiholela?
kuhukumiwa kwa nuru tuliyopewa.
Ni sura ya ngapi? Sura ya paragrafu inaunganisha hapo eti.
Naam.
Sura ya 4, matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa ngapi?
Naam. 49.
Kichwa kinasemaje?
Kuhukumiwa kutokana na nuru tuliyopewa.
Asante. Ni kipengele cha mwisho, nafunga ibada. Maliza.
Kanisa la Waadventista wa Sabato litapimwa kwa mizani ya hekalu la mbinguni, litahukumiwa sawasawa na upendeleo mwingi na baraka ambazo limekuwa nazo.
Aha. Utapima kwa mizani ya hekalu la mbinguni. Ehe. Ehe.
Kama hali yake ya kiroho hailingani na manufaa mbalimbali ambayo Kristo kwa gharama ya juu mno ameyaweka kwake.
Ehe. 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 Ehe.
Kama baraka alizozawadiwa hazikuifanya lifae kufanya kazi
Ehe. Ameitumikia heshima na karama ya unabii na heshima zote zipo hapo, ndio.
iliyokabidhiwa kwake.
Ehe.
Kauli hii itatangazwa juu yake, umeonekana kuwa umepunguka.
Ehe. Ehe. Nabii anasema kwa kanisa la Waadventista, kama litashindwa kujua utume wao, wito wao, wakajivunia majengo, wakajivunia wingi wa watu, wakashindwa kurudi kwenye mapito ya zamani ya wazee wa imani, kuisawazisha imani, amesema watapimwa kwenye mizani ya mbinguni. Mungu haijalisha amewapenda kiasi gani, atatamka mmepimwa kwenye mizani ya Mungu, mmeonekana mmepungua. Maliza.
Kwa nuru iliyokirimiwa, fursa zilizotolewa litahukumiwa kwa hizo.
Ehe. Ndio. Maliza.
Nasaha za dhati za maonyo zinazodhihirika katika uangamivu wa vifaa vilivyokuwa vinapendwa sana vikitumika kwa ajili ya huduma, zinasema kwetu, kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu,
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ni ujumbe kwa Waadventista. Kumbuka ni wapi mlipoanguka mkatubu.
ukayafanye matendo ya kwanza.
Tumependelewa mno. Upendeleo usitufanye tukaenda kinyume na maandiko. Maliza aya ya mwisho hapo, hujamaliza.
Isipokuwa tu
Isipokuwa, zingatia hiyo. Dunia, Isipokuwa tu pale kanisa.
Isipokuwa tu pale kanisa ambalo sasa linaitwa chachu kwa kuasi kwake, ambalo sasa linaitwa chachu kwa,
Hujasoma vizuri. Linaitwa au linatiwa?
isipokuwa tu pale kanisa ambalo sasa linaitiwa chachu. Asante. Isipokuwa tu pale kanisa ambalo sasa linatiwa chachu kwa kuasi kwake,
Kumbe kanisa kwa sasa linatiwa chachu, liko spidi kuingia kwenye uasi, kufuatisha namna ya dunia, mitindo ya dunia. Umejaa huo. Hii na wapi msabato alikuwa ni msuka nywele, mkarikiti nywele, hii na wapi? Yaani mambo liko kasi. Na Bwana anasema isipokuwa pale kanisa litakapofunga breki. Maliza msomaji.
likitubu na kuongoka,
Likitubu na kuongoka,
litakula matunda ya matendo yake
litakula matunda ya matendo yake yanayopatana na kutubu kwake.
mpaka litakapojidharau lenyewe.
Kumbe mpaka ifike mahali nijidharau mambo ambayo yameingizwa na viongozi kama makuhani wa kipindi cha Yesu. Kanisa limegeuzwa pango la unyang'anyi. Yesu anatukia nalia, ni kanisa langu hili, umepataje kuharibika? Nimewekeza sana, natuma wajumbe hawasikilizi, ila wakisikiliza na kubadilika watakula matunda ya kutubu kwao. Hazungumzi na mshiriki mmoja mmoja, ni mfumo wa kanisa. Wawaongozao ndio wawakoseshao. Mfumo kama ilivyokuwa mfumo wa kikuhani uliwakosesha Waisraeli wengi. Msomaji maliza.
Wakati ule itakapoupinga uovu
Wakati kanisa litakapoamua kupinga uovu na kuchagua wema,
na kuuchagua wema, wakati itakapomtafuta Mungu
likiamua limtafute Mungu na kweli ya neno lake kuliko vitabu vya watunzi wengine kwa unyenyekevu wote,
kwa unyenyekevu wote na kuufikia wito wake mkuu katika Kristo,
na kurudi kwenye wito wake mkuu katika Kristo.
likisimama katika jukwaa la ukweli wa milele,
Kumbe kanisa linaitwa lirudi kusimama kwenye jukwaa. Leo wanadanganywa kwamba lile jengo ndiyo jukwaa. Nabii anasema leo kanisa limeshuka kwenye jukwaa, limeshuka kwenye ujumbe, kwenye utume wake, mpaka lijidharau, lirudi kwenye ujumbe, kwenye utume lililokabidhiwa. Aha,
likisimama katika jukwaa la ukweli wa milele na kwa imani likiyashikilia mafanikio yaliyoandaliwa kwa ajili yake, litaponywa, litaonekana katika urahisi
ndio, aha, aha, litaponywa, itaonekana safi katika urahisi
na usafi kutoka kwa Mungu, liliyojitenga kutoka kwenye mitego ya kidunia,
na usafi kutoka kwa Mungu. Iliyojitenga, maana yake kujitenga, limetengeneza, limehama kwenye mfungamano wa mambo ya kidunia. Leo kwenye miungano ya makanisa limo, linaitwa lijitenge kwenye mambo hayo.
likionyesha kuwa ukweli umeifanya kuwa huru kweli kweli.
Ndipo
Ndipo washiriki
sikiliza wewe mshiriki wa Adventista Msabato, kanisa, mfumo wako ukikubali kurudi kwenye maelekezo ya neno na roho ya unabii, ndipo wewe mshiriki wake,
wake watakuwa wateule wa Mungu.
ndipo utaitwa mzao mteule. Nje na hapo watakufariji, unaenda mbinguni, hauendi. Mfumo umetoka kwenye direction ya Mungu, umetoka kwenye network, kama vile Waisraeli makuhani walivyofanya, na tumeambiwa historia ile ni onyo kwa kanisa la Waadventista wa sasa. Ndiyo maana Mungu anatutuma kama wana matengenezo. Hakukutaka tutoke kwenye makanisa yetu tuliyapenda. Miaka 25 nimo ndani, miaka 20 ninahubiri hata nje ya nchi, nisingetoka, lakini nimeamua kufuata ukweli kuliko kufuata uongo ndani ya majengo yanayowaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili niwe mteule wa Mungu kweli kweli. Jioni ya leo nakupatia wito wa wazi ya kwamba hata angeshuka malaika na ukweli namna hii, roho ya kupona ingepona kwa mengi au kwa machache. Ikiwa unasema huo ujumbe ni wenyewe, ni ukweli, hujaongeza hujapunguza, hebu punga mkono hii na mimi nitiwe moyo kwamba sijanena bure.
Amina.
Nikualike usogee, tunahitaji tuombe, tunyenyekee mbele za Mungu wetu. Atakaye na aje. Anisikia aliye yote duniani kote, lazima wajue. Sogea, sogea, tunahitaji tuombe. Lakini zangu tunahitaji kuomba. Na kama unaweza ukatuwekea wimbo hapo, tunaomba tutafutie. Nahitaji watu ambao wanasema Nimeamini, nimekubali, ni ukweli wa wazi. Tunatafuta watu ambao wako tayari kujiunga, kwa kuwa hata Kristo alianzisha safari hii, hakujali ya kwamba anaondoka na nani, kwamba ni wavuvi, kwamba ni watoza ushuru, maadamu walinyenyekea wakakubali. Yesu aliwaanzisha akawapatia nguvu ya Roho Mtakatifu, wakawa mashahidi. Usiogope macho ya watu. Mungu leo anahitaji akutumie pamoja nasi hapa LUSAHUNGA. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu wapokeeni watu, na wewe simama simama, zungukeni, waamshe na tunahitaji kuomba. Ujumbe umenoga, simama, tunahitaji kuomba. Na unapobidi unaweza ukasogea. Hebu sogeeni watu, mimi tunahitaji kuomba katika jioni ya leo. Ni anayehitaji aje, lakini mimi nawaombea. Tumetumwa tuinue neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Mchungaji Paul Connection, nitakualika kwa ajili ya kuja ili ya kwamba tuombee kwa Mungu. Hebu mshukuru Mungu kwa ujumbe huo, maana hii ndio
Alisikia aliye yote sana litanga wajue wote
duniani kote neno apate atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, kwani hata bara na litandae, ni Baba mpenzi alunganaye, atakaye na aje.
Watu wa Mungu, wakazi wa eneo la LUSAHUNGA, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwema sana, na Mungu ameendelea kutumia kanuni ile ile katika kila kizazi, wakati ambapo ukweli wa neno lake unapokuwa umekanyagwa, Mungu huinua wajumbe. Alifanya hivyo kipindi cha Nuhu, alifanya hivyo kipindi cha Lutu. Lakini angalia cha ajabu, kipindi cha Nuhu wanyama wakawa wenye hekima, wakawa mstari wa mbele wakiingia kuingia katika safina. Na safina ya leo Mungu ametupatia ujumbe wa mwisho, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, kama ilivyokuwa ngazi ya Nuhu. Ujumbe huu ndio utawaokoa watu na wala sio madhehebu yao. Majengo ambayo yamenakishiwa lakini ndani umewekwa uongo. Ujumbe umewekwa hadharani. Yesu yuko karibu kurudi kufunga historia ya dunia hii. Dunia ilipofikia kidini, yaani katika kila nyanja imejaa. Yesu yuko karibu kurudi. Wewe okoa nafsi yako, okoa familia yako. Tunashukuru sana kwa watu wa Mungu ambao wengine wako katika biashara zao, wengine watu wa Mungu wamepiga hatua, lakini wakiwa katika hali ya kunyenyekea, tunaenda kujiweka wakfu mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumekusudia kuokolewa, na hivyo basi, kwa kuwa Mungu wetu ni mkuu na wa kuheshimiwa, sisi ni mavumbi, lakini malaika watakatifu mbinguni ambao hata wakutenda dhambi wanamsujudia na kumwabudu, nasi tunanyenyekea kwa ajili ya ombi tukimshukuru Mungu wetu. Basi tujiweke wakfu mikononi mwa Mungu. Basi watu wa Mungu tunyenyekee sasa katika magoti. Tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba. Mungu wetu yuko tayari kutupokea, nasi tunajiweka wakfu kwake ili ya kwamba atende makuu katika maisha yetu. Tunaomba. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashukuru kwa sababu wewe umetuma neno lako hapo ulimwenguni ili ya kwamba watoto wako wasiumie. Na ulipolituma neno lako kupitia malaika wanaopanda na kushuka wakiwa wamejazwa roho yako, neno hili wewe umeliweka kwa wanadamu walio waaminifu. Onyo lako limetolewa, neno lako limefundishwa, ili ya kwamba watoto wako tupate kuokolewa. Tunashukuru kwa kutufunulia juu ya habari ya kanisa lako. Kanisa lako umetueleza wazi ya kwamba ni kusanyiko huru la watoto wako wakupendao na kushika kweli zako. Tunashukuru kwa sababu watoto wako walionyenyekevu wamejitoa ya kwamba wako tayari kufuata ukweli. Maana leo ukweli unapendwa na wachache, wengi wakishabikia Na kufuata uongo. Wasaidie watoto wako wale ambao wamelisikia neno lako, watie nguvu, wengine wakiwa katika biashara zao, wengine tukiwa tumepiga magoti hapa, tunakusihi na kukuomba Mungu wetu, kwa huruma zako tunaomba unapotuponya kiroho, ya kwamba ili tupate kuwa warithi wa uzima wako, tupate kuwa warithi wa ufalme wako, tunaomba pia utuponye kimwili. Shetani amesukasuka watoto wako, shetani amesumbua watoto wako, magonjwa na maradhi yamekabili watoto wako. Jioni hii ya leo tunaomba kwako uponyaji, maana uliamuru mahali popote injili yako inapohubiriwa, wagonjwa waweze kupokea uponyaji. Wapatie uponyaji sasa watoto wako, maana ni kusudio lako. Tunashukuru kwa sababu utatenda hivyo, tunaamini na kuomba katika jina la Kristo Bwana wetu, tuseme amina.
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 Amina, amina. Watakatifu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Haizini.
Mungu awabariki sana. Watu wa Mungu, tuko hapa, tuko huru ya kwamba tuko tayari kukutana na ndugu zetu, kuzungumza na ndugu zetu, wale ambao wanatamani hata kuzungumza nasi kwa muda mchache.
Mama, karibu kiti. Mama, Mungu akubariki. Barikiwe.
Sisi tupo, tutasogeza viti hapa pembeni, tutasogeza viti hapa pembeni ili ya kwamba tuweze kuzungumza na marafiki zetu na ndugu zetu.
Hapo mpaka Jumamosi. Unaanza Jumapili.
Watumishi, tusogeze viti hapa, tusogeze viti, tusogeze viti katika mkono huu.
Haya, ubarikiwe mama.
Dalili zinaonesha punde Yesu anarudi, ajali zaongezeka, vifo navyo vyakithiri, amani inatoweka pole pole duniani. Ipo siku iliyo ya amani ndugu. Dalili zinaonesha punde Yesu anarudi, ajali zaongezeka, vifo navyo vyakithiri, amani inatoweka pole pole duniani. Ipo siku iliyo ya amani ndugu. Masumbuko yatakoma punde Yesu anaporudi. Somo zima la ukombozi tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Masumbuko yatakoma punde Yesu anaporudi. Somo zima la ukombozi tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Tunapoyaona hayo tuchangamke ndugu, hatuna cha kupoteza, tuna muda mchache, raha za hii Situcheleweshe duniani, sisi tuwapitaji ndugu. Tunapoyaona hayo tuchangamke ndugu, hatuna cha kupoteza, tuna muda mchache, raha za hii dunia zisitucheleweshe duniani, sisi tuwapitaji ndugu. Masumbuko yatakoma punde Yesu anaporudi. Somo zima la ukombozi tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Masumbuko yatakoma punde Yesu anaporudi. Somo zima la ukombozi tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe. Sauti ya Yesu bado inaita, ataka leo akuokoe.